Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ukisikia kwamba upele humpata asiyekuwa na kucha, basi kwa safari hii umempata Shilole pamoja na Mange Kimambi. Kuna bato kubwa sana ambayo inaendelea katika mitandao, ni bato ya vichambo kati ya Mange Kimambi pamoja na Shilole. Hii ni baada ya Mange Kimambi kumweleza Shilole tabia ya kuweza kuolewa na watoto wadogo. Anashindwa kukaa single akalea watoto wake kutwa kucha kutaka kuolewa tu na vitoto vidogo. Huyu mtoto mdogo ambaye Mange anamsema ni yule mwanaume aliyemvisha juzi kati pete Shilole ya uchumba, anafahamika kwa jina la Romi. Sasa Mange alimpa kichambo kizito Shilole, kwa hiyo Shilole uvumilivu ukamshinda. Shilole ameamua kumjibu Mange Kimambi tena kampa mazito kweli kweli. Sasa baada ya Shilole kumjibu Mange, kumbe Mange naye bado hajalala, akaamua kumrudishia. Kwa hiyo pamekuwa pana bato kali sana. Nikasema si mbaya, ukiwa kama mtazamaji wa YouTube channel yetu inabidi ufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kiukweli mambo ni mazito. Dada wa taifa Mange Kimambi amesema hii ndoa ya Shilole ya sasa hivi hajaipa baraka kama dada. Sasa Shilole akaona, kwani we kitu gani ukanipe karaha? Kwanza nikwambie tu Romi ni mkubwa, si chini ya miaka 30 kama ambavyo mnamchukulia. Sema tu ana kile kimwili kidogo kidogo, kwa hiyo niache nijilie raha zangu mie. Mambo ni mazito kweli kweli. Tukasome kile ambacho Mange alikiandika kwenda kwa Shilole kwa mara ya kwanza, alafu Shishi akaja kumjibu, hatimaye Mange tena akaja kujibu mapigo. Mange aliposti picha ya Shilole akiwa na mchumba wake ambaye anafahamika kwa jina la Romi, kama wameegemeana hivi kimahaba, lakini wameegemea mti pia. Mange akaandika hivi: hivi Shilole my dear, hivi kwani ni lazima uolewe jamani? Unanisikitisha. Hivi utatumika na hivi vitoto mpaka lini? Hizo hela za kuwalea hao vijana wenye mama zao si uwekee wanao saving bank jamani? Hivi bongo ndo tuseme wanaume hakuna kabisa? Yaani mwanamke mzuri mwenye shughuli zake kama Shilole anakosa kabisa mwanaume wa maana, hadi inabidi alee kimtu ili akiite mume. Jamani, kuolewa sio lazima. Ha, alafu hamjui tu mnajizibia kupata wanaume wa maana kwa kuolewa fasta na vijitu vya ajabu. Ni bora uwe single muda mrefu ukisubiri mwanaume wa maana kuliko kuolewa na kitu cha ajabu ukajizibia bahati ya kumpata mtu wa maana. Jamani, mimi siwezi uwi, yani nibebe mtu hana kitu nianze kumuhonga pesa zangu za matunzo ya watoto na mke. Uwi kwanza kama hana hela, yaani hata naniliu huwa sina kabisa. Sijui kina Shilole wanawezaje jamani. Yaani unampa mpaka unamnaniliu mpaka vyote. Hapa Mange alikuwa akizungumza mambo yale ya usiku ya watu wazima, alafu akaendelea kusema kwamba anamuhudumia mwanaume zile huduma za kiutu uzima, alafu mwisho wa siku mwanaume mwenyewe hana pesa. Akasema yeye hata ile kitu ambayo inamfanya mtu anasisimka hawezi kuwa nayo. Kwa hiyo kwa upande wake kama Mange hawezi kusisimkwa na kijana ambaye hana pesa. Anasema kina Shilole wanawezaje? Akaendelea kuandika kwa kusema kwamba ila hakuna kiumbe aliyeniacha hoi kama Uchebe jamani, yaani toka apewe talaka na Shilole na ustadhi ameacha. Yaani Uchebe kadata kama wanawake wanaoachwagwa vibaya na wanaume. Bwana Shilole, hii ndoa yako mpya yani haina baraka ya dada wa taifa. Sasa huyu ndo atakupiga hadi ya kuvunja kiuno. Wanaume wasio na hela huwa wana wivu mbaya na kutwa anataka akugande ili achunge ugali wake. Hebu kaa single ulee watoto huko. Mbona kina Faiza Ali wako vizuri tu bila kuolewa? Mbona kina Mange Kimambi tupo? Mnadhani dada yenu siwezi kutafuta kikaka cha Kitanzania huku Marekani? Kikabeba boksi nikafunga nacho ndoa ili niwaringishie nimeolewa. Ila no way, bora nife single na ikibidi hata naniliu ikananiliu kabisa, ila sio niolewe na naniliu. Akaa ametoa maneno fulani ambayo siwezi kuyasoma. Alafu akaendelea kusema kwamba jamani, wanawake wa Tanzania, acheni hii mambo ya kutaka kuolewa. This is 2020, mwanamke kuolewa sio lazima, mambo ya kizamani hayo. Alafu akaweka pale hashtag yake kwamba inafutwa, kwamba ni temporary post, ni post ya muda mfupi, alafu ataifuta. Mange akampa kichambo kizito Shilole kwamba kwa nini? Kwani lazima uolewe na wewe uonekane umeolewa, tena unaolewa na kijana mdogo kabisa? Mwisho wa siku faida yake ni nini? Huyu Romi hana hela, eti amekuoa kisa tu kwamba unataka amani ya moyo. Kuna amani gani ambayo unaitaka? Kwa hiyo Mange amempa kichambo kizito Shilole katika hicho ambacho amekiandika, nadhani utakuwa umesikiliza. Sasa Shilole alivyoona alienda kujibu kupitia Instagram page yake, akatafuta picha ya Mange Kimambi akiwa beach. Unajua Mange akiwa beach anavaa vile swimming costume, vile vinguo vya kuogelea. Alafu kipindi hicho hata kidogo sasa hivi Mange kama ameongezeka Kipindi hichi Mange bado black black hivi, alafu yani sio Mange huyu aliyopolewa. Alafu akaposti ile picha ni ya zamani inaonekana na kuandika hivi: kuna muda ukifika, pesa si kila kitu, ila furaha ya mtu binafsi huja mbele. Mimi ni muumini mkubwa wa hiyo falsafa. Tatizo la wanawake wengi bado wapo katika desturi ya kuchuna ili waendelee kwa kutegemea vibabu. Dhambi hiyo iniepuke. I'm young, beautiful and full of energy. Penzi la kudandia ama kushare na mababa au vibabu vilivyooza siwezi, sio vitu vyangu. And beside, Romy ni above 30, tena mwenye shughuli zake kiuchumi. Yeye sio hivyo mnavyomtafsiri. Samahani dada yangu, hayakuhusu. Wapo wanaotapatapa huko nje kumpata mwanaume wa kumpa walau kikombe cha maji usiku na hawapati. Maana kiukweli hao mababa hurudi kwa wake zao giza likiingia. Ndiyo maana hata wewe wamekutokea puani na kukutelekeza ughaibuni. Nimestirika, hicho ndicho ninachojua. Yasiyokuhusu usiyajaze masusu. Kwako, akaweka hashtag kwako wewe mrija wa juice. Ni wako mdogo wako Zuena from Igunga. Soon tutaonana kwa Biden. Kutoka kwa mdogo wako Shilole from Igunga. Soon tutaonana kwa Biden. Soon ataenda Marekani kwa sababu si unafahamu rais wa Marekani sasa hivi anaitwa Joe Biden. Kwa hiyo soon ataenda Marekani. Lakini sasa Shilole hatari kiukweli. Kumbe Shishi naye anajua kuchamba. Mimi nilikuwa sijui. Shishi naye anajua kujibu mapigo. Shishi naye kajibu kisomi. Anamwambia tena, ngoja tu nikwambie, I'm young, beautiful and full of energy. Alafu nikwambie tu, besides Romy is above 30. Wacha we. Anasemaje? Romy sio chini ya miaka 30, ana miaka yani kuanzia 30 kuendelea. Kwa hiyo msimchukulie kama kibenteni, kwa sababu sheria ya mtu kuitwa kibenteni ni kanakuwa ni kakijana kenye miaka 20 na something hapo, si ndio? Ndo anakuwa anaitwa kibenteni, anakuwa mdogo. Lakini Romy anasema ni above 30, yani ni zaidi ya 30, sema tu ana kile kimwili kidogo. Shishi ameamua kurejesha mapigo kwa Mange Kimambi kumwambia kwamba yeye anachoamini kwamba kuna muda uwe hata kama ukiwa na pesa kiasi gani utahitaji tu mtu wa kukupa faraja, naye atakuwa ni mwanaume ambaye anakupenda na kuheshimu na kukuthamini. Hata kama uwe na pesa kiasi gani, mwanaume ana umuhimu wake katika maisha ya mwanamke. Hiyo falsafa ndiyo Shilole muumini wake anaamini katika hilo. Ndio maana anasema kwamba hata wewe pia uliokomaa na vibabu mbona vimekutelekeza ughaibuni? Anachoamini Shilole anasema kwamba hao wanaume ambao mnakuwa mnawapapatikia wababu, kwanza wengi wao wameoza, yani kwamba wameathirika na maradhi. Kwa mwisho wa siku yeye si muumini wa kukimbilia vibabu aje apate maradhi bure, hataki kabisa. Yeye anatafuta furaha yake ilipo, maisha yanaendelea. Kwa hiyo haamini kwamba kama wanawake wengine ambao wanategemea kuhongwa wakae na vibabu viwahonge, yeye anaamini katika kutafuta pesa yake mwenyewe na kupata furaha pale ilipo. Huyo Romy hata kama angekuwa mtoto kiasi gani, Mange hayamuhusu. Kwa hiyo Shishi amemjibu Mange kwa kichambo kizito pia, anamwambia ukome, afu amemuita eti mrija wa juice kwamba ni kembamba kama mrija wa juice. Shishi naye ametoa zito. Baada ya Shilole kuandika vile, Mange Kimambi aliona, Mange akarejea tena kuja kumjibu Shilole. Kwa hiyo ilikuwa ni titi for tati, huyu anaandika hichi, huyu anaenda kujibu. Kwa hiyo ni kama ilikuwa bato fulani hivi nzito nzito, kama ambavyo Shishi aliitafuta picha ya Mange Kimambi ya zamani kabisa ambayo bado akiwa hajatakata vizuri na kuiposti, basi pia Mange Kimambi naye alienda kutafuta picha ya Shishi ambayo alikuwa bado naye hajatakata vizuri. Yani si unajua ukiwa na pesa hata ngozi pia inanawiri. Kwa hiyo Mange aliposti picha ya Shishi maziwa yamemfurumuka huko, sijui ameegemewa na wanaume, akaposti picha mbili na kuandika, we naye kwani nilikueleza kwa ubaya? Nilikueleza kwa mapenzi tu, ndio mpaka unichambe hivyo, sijapenda. Yote uliongea hapo ni upuuzi mtupu. Eti umestirika. Ndio huo ujinga muache. Kulea watoto za watu kuwaita mume ndo kustirika. Na kwa taarifa yako, hakuna mwanamke dunia hii anayeweza kukosa mwanaume wa kumuoa ikiwa kama kila mwanamke atakuwa tayari kulea mwanaume. Wanaume wa kulelewa wote ni waoaji. Kwa hivyo usijione special. Ungekuwa special ungepata mume wa kukusaidia wewe, not vice versa. Haya, umesema mimi napenda kuchuna. Sasa kati ya mchunaji na mchunwaji nani mjinga? Yote ulionisengenya mimi na Romy wako yanamfiti. Mimi na Romy wote wachunaji. Mi nachuna vibabu vya Marekani, Romy anachuna vibibi vya Igunga. Wewe laana ya kuchuna umeiepuka, ila laana ya kuchunwa umeshindwa kuiepuka. Unajua inabidi uangalie maneno yako kwanza, maana yote ulionichamba mimi naweza kuyatumia maneno hayo hayo kumchamba mumeo. Angalau mimi ni mwanamke, niliandikiwa Kwa uchungu, ila sio kula kwa jasho langu. Huyo mumeo je? Watu tunakupa ushauri wa maana, unajitia unataka kuchambana. Bwana, mi sinaga mudi za kuchambana siku hizi. Ebu acha ujinga wewe. Lea watoto, fata mfano wa kina Faiza Ali. Kila siku kuolewa utasema kuna kombe linatolewa la kuolewa hovyo. Alafu sijui kwa nini mnapendaga kuwashum shemeji yenu ni kibabu. Kuna siku mtapata shock nyie. Anyways, ningekuona una akili kama ungesema hutaki dhambi ya kuchuna vibabu, uko bize kulea wanao. Ila unasema hutaki dhambi ya kuchuna, ila unakubali dhambi ya kuchunwa, si upoyoyo huo? Alafu Shilole, una maana gani ukisema mimi mambo ya vibabu yamenitokea puani? Mimi niliolewa na mtu kanizidi miaka 4, msomi wa hali, mwenye maisha yake. Sasa hayo ya vibabu yametokea vipi puani? Yaani wewe Shilole sio wa kunisema eti mimi nachuna vibabu. Walikunani ukiwa na miaka 5 ukabebeshwa mimba, leo uje kujifanya eti naniliu naniliu. Huko Igunga walinaniliu ukiwa mtoto mdogo, leo ujitie eti kuchuna dhambi na wakati naniliu kabisa. Kwendra, usinichefue mimi nikananiliu mpaka ukaja nyimwa UDC. Naingia kulala, tutamalizana asubuhi. Akaa ameandika vile. Unajua tunatofautiana masaa. Kwa hiyo kule kwao sasa hivi si ni mchana kwetu, kule kwao ni usiku. Kwa hiyo Mange anaingia kulala. Sisi tukiwa tunaelekea kulala ile usiku, yeye ndo atakuwa anaamka. Kwa hiyo jamani, tusubiri, kuna bato inakuja itaendelea. Mange aliyoyaandika mengine si ya kusomeka, ni mazito. Amekuwa akimtukana vitu vya kiutu uzima, vitu vya ndani, anaongea vitu ambavyo itakuwa si maadili yetu ya kazi, hayaturuhusu kuendelea kusoma vitu vingine ambavyo vinakuwa vinachafua mtu. Lakini ambacho Mange amekiandika ndo hicho. Mange amemchamba, amemrudishia. Mange anasema kwamba unaniambia mimi nalea vibabu, nachuna vibabu. Sasa mbona wewe unachuna na kijana? Kwa hiyo bato ni kali. Sitaki kutia chumvi, sitaki kuongeza neno. Nataka uniambie kwa upande wako. Alichokisema Mange mwanzoni kwenda kwa Shilole alikuwa sahihi au alikuwa akiingilia maisha ya mtu? Lakini vipi kwa jibu la Shilole kwenda kwa Mange Kimambi, unachukuliaje? Na imekuwa ni sahihi pia Mange kuja kumjibu Shilole kwa kumtukana matusi mazito? Drop comment yako alafu tutapita nao. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.